Serikali nyingi za kaunti zinapogeukia utumizi wa nguvu za umeme kwa kutumia miale ya jua kuangaza mitaa ya kaunti zao. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amezindua mataa yale ya kutumia miale ya jua, akisema utumizi huu utasaidia sana kwenye utunzaji wa mazingira.
By adapting solar power, we will significantly lower our carbon emissions, contributing to a healthier planet and setting up a positive example of our country to other countries. To start this journey, my county government has, through the Directorate of Utilities, procured 6,000 solar lights.
Ameongeza kuwa gharama ya stima iko juu mno ikilinganishwa na nguvu ya umeme kwa kutumia miale ya jua.
As installed solar power systems have minimal to almost zero maintenance costs and, most importantly, no monthly power bills. This transition will lead to significant savings.
Kando na hayo, gavana ameongoza zoezi la kuwapa wanafunzi basari, kila mwanafunzi akipokea basari ya 5,000 ambayo imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana ambapo walikuwa wanapata basari ya 2,000.
Bursary fund yetu ambaye mwaka hii tumeongeza hiyo bursary fund ambaye imekuwa inapeanwa once per year. Now we are giving that bursary fund five times per year. As most of you know, when we came in, the standard bursary yenye imekuwa inapatianwa kwa kila mzazi, kila mtoto has been 1,500, 2,000 shillings at most for any family. We have since that time as a government, I directed ya kwamba kutoka mwaka wa 2024 na tuko kwa mfumo saizi wa kupeana bursary, we have already given bursaries now to our 35 wards, 25 remaining, which we are still going on with from Monday. And in the bursaries that we are giving, we have directed that there is no single family in Kiambu that will receive less than 5,000 shillings for every bursary application.
Washikadau wengine katika serikali ya kaunti ya Kiambu wakimuunga mkono gavana wao kwa miradi anayoendeleza katika kaunti hiyo.
Nataka nikushukuru kwa sababu your leadership is exceptional. Your Excellency, mimi kama chairman wa barabara ninafurahia kwa sababu wanakamati kule bunge wamekuwa wakiunga ajenda yako mkono.
Ya leo, siku ambayo tunaangaza Kiambu County kwa mataa ya sola. Leo tunasema mahali kuna mwanga hakuwezi kuwa giza tena, na kwa sababu Mungu ametupa mwanga bure, tuna uhakikisho ya kwamba gavana wetu ataangaza hii Kiambu yote. Asanteni sana. Turaiga hado.
Mary Kyalo, Undugu TV.